Tumepata nafasi ya kutembelea leo kituo cha afya cha Makole, tumeweza kujionea. Binafsi nimejisikia faraja kubwa sana, nimejisikia raha sana. Nimejisikia raha sana, sio tu kwamba kuna vifaa vizuri vya kisasa vya matibabu, lakini pia wanaovitumia hivyo vifaa, kwa maana ya wataalamu wetu, wameandaliwa vizuri, wanajua kuvitumia na wanatoa maelezo fasaha ya jinsi ya kuvitumia. Jipigieni makofi mengi sana. Kwa hivyo tunampongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla katika mradi huo. Yale ambayo tunadhani ni muhimu kuwepo katika majengo ya kisasa ya utoaji wa huduma, ningeshauri ni vema yakawepo. Kwa hiyo pia sehemu hapa nakuachia, kwa sababu hii ni sekta yako na mradi huu umesema unaofahamu vizuri, lakini at minimum tunategemea kuona jengo lenyewe linajengwa likiwa na mfumo wa kompyuta, computerized fire system inayoweza kukuambia jengo lina floor hizo 3 au 7 au ngapi, pakiwa na shida ya moto pasina kuhangaika. Umeona tu moshi, inaingia kwenye system pale, dashboard inakuonyesha ni floor ya ngapi, pana hiyo hatari ya moto, na ikibidi namna ya ku suppress huo moto ikafanyika. Kwa hiyo michoro hiyo lazima ya sasa inakuwa na vitu vya namna hiyo. Lakini matumizi ya mitandao, computer systems inataka wifi, inataka wide area network, local area network na kadhalika. Matumizi ya mifumo ya tehama ikoje katika usanifu wa jengo, lakini pia mifumo ya utoaji huduma kama hiyo GoTHOMIS na kadhalika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu wa utekelezaji ulianza mnamo tarehe 6 Februari mwaka huu chini ya mkandarasi Mohamed Builders na unasimamiwa na wahandisi wetu wa halmashauri ya jiji. Gharama za mradi na kiasi cha fedha kilichotumika mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mujibu wa makadirio ambayo tumeingia kwenye mkataba yaliyopo na ambayo tunayafanyia kazi kulingana na mkataba, mradi huu unakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 6.9. Hadi sasa tumeweza kulipa shilingi bilioni 1.039 ikiwa ni fedha za serikali kuu na za halmashauri, ambapo fedha za serikali kuu tumeweza kuja kiasi cha shilingi milioni 750 na fedha za halmashauri tumelipa kiasi cha shilingi milioni 289. Malipo yote kulingana na fedha zilizotoka mpaka kukamilika ni asilimia 15. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatua ya ujenzi kwa sasa tuko kwenye hatua ya ujazaji wa kifusi na kushindilia na usukaji wa nondo kama zinavyoweza kuonekana, kumwaga wa zege la blinding na mwagaji wa zege wa nguzo za chini kwa ajili ya kuanza kupandisha kwenda juu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tija tutakaoipata kama faida za mradi huu kukamilika, sisi tutaweza kutanua huduma. Kwa sasa kituo chetu kama nilivyosema kinahudumia wateja wengi na eneo letu ni finyu. Kwa kweli tuna msongamano mkubwa ndani ya kituo chetu. Kwa hiyo itatusaidia kutanua huduma ambapo huduma mbalimbali hasa za kibingwa zitapatikana hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuona umuhimu wa kuwa na mradi huu ambao unaenda kutusaidia kutanua kituo hichi. Lakini azma hii inaonyesha namna gani Mheshimiwa Rais na serikali yake wanajali afya ya Tanzania kwa kuendelea kuboresha huduma ambazo zitakuwa zikipatikana hapa.